Na breaking news, Yanga waanza safari kurejea nyumbani Tanzania. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na ratiba ya safari ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na wakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambao wamemaliza ama wamefanikiwa kuibuka washindi wa pili katika mashindano hayo, ambao muda mchache uliopita wameanza safari kurejea nyumbani Tanzania wakitokea nchini Algeria, ambapo walikuwa huko kwa ajili ya mchezo wa fainali ya mkondo wa pili ya kombe la shirikisho barani Afrika iliyopigwa usiku wa kuamkia leo hii. Sasa Yanga kupitia akaunti ya rasmi ya mtandao wa kijamii waliweka taarifa mbalimbali za safari yao, lakini kupitia kwa ofisa habari wa kikosi hicho ndugu Ali Kamwe, ambaye pia kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram aliweka ratiba nzima ya safari akisema kikosi kinatarajiwa kuondoka nchini Algeria majira ya saa 5 kamili za asubuhi, sawa na saa 7 za mchana huku nyumbani Tanzania, na wanatarajiwa kufika nchini Tanzania majira ya saa 3 kamili za usiku. Hiyo ndio ratiba ya safari ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kutokea kule nchini Algeria. Safari inatarajiwa kutumia masaa yasiyopungua 7 hewani, zaidi ya masaa 8 wakikaribia huko kutoka majira ya saa 7 kwa saa za Afrika Mashariki mpaka saa 3 kamili za usiku, ambapo watatua katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere, ambapo pia huko nyumbani Tanzania, ambaye aliwahi kuwa ofisa habari wa kikosi cha Young Africans Haji Sunday Manara amewaomba mashabiki na viongozi mbalimbali wa matawi kuhakikisha wanakuwepo ama wanafika katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere majira hayo ya saa 3 usiku kuweza kuwalaki Young Africans pale ambapo watakuwa wakitua katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Young Africans, ni kukumbushe tu ya kwamba katika mchezo huo wa jana walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini walishindwa kushinda ubingwa huo wa kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuondolewa ama baada ya mwenyeji wao USM Alger kushinda ubingwa huo kwa kikanuni baada ya kupata faida ya bao la ugenini. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kuturn all notification on ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.